One Omar Sharif maarufu kama DJ Ommy aliyefariki dunia Januari 8 jijini Dar es Salaam umesafirishwa leo kwenda Kihurio Same mkoani Kilimanjaro tayari kwa maziko yatakayofanyika kesho jioni.
Umwa mwanzo ni sukari ilikuwa inamsumbua, lakini baadaye akaenda akafanyiwa test, wakasema kwamba sukari at least iko vizuri, anaendelea vizuri, ila pneumonia, alipata infection kwenye mapafu. Ndio kilichochukua mauti, kilichomchukua Ommy.
Kifo kilitokea lini?
Kifo kimetokea juzi mida ya saa 10 kwenye hospitali ya Miko.
Nakumbuka kati ya vipindi ambavyo aliweza kufanya vizuri sana Radio 1 DJ Ommy ni pamoja na kipindi cha Midundo Motomoto ambacho kinaruka kila Jumamosi saa 10 mpaka saa 12 jioni. DJ Ommy ni mzuri sana kwenye muziki hasa bolingo, na Ommy ana namna yake ya utangazaji, akiongea unajua kabisa huyu ni DJ Ommy, alafu alikuwa na kicheko chake fulani. Kwa wale ambao wanamkumbuka DJ Ommy, zamani kulikuwa na jingo moja hivi inataja watangazaji wa Radio 1 karibia wote ambao aliimba Papi Kocha. DJ Ommy ndo alisimamia ile jingo. Ommy alikuwa ni mtu ambaye anapenda kujiongeza.
Mimi nakumbuka mambo mengi sana. Yaani nakumbuka kuanzia safari za maisha club huko sijui wapi. Yaani nikianza kuongea nadhani mnaweza mkanipa hata masaa 2 hapa nisimalize. Lakini kwa kifupi alikuwa ni mtu very understanding, mtu alikuwa anapenda ushauri, ni mtu ambaye alikuwa anapenda kushirikiana na watu.
Alikuwa analalamika kwamba anasikia baridi sana, izimwe AC, na AC ilizimwa, lakini baadaye tena alihitaji apandishwe kitandani. Na alisema tu cha muhimu tumwagie mwanaye, mtoto wake ambaye ni Sharifu, mama yake, na ndugu wote. Ndio maneno ya mwisho ambayo tuli.